Ziara ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kuelekea kaunti ya Nyandarua ilikatizwa kwa muda mfupi katika eneo hili la Rironi kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru na maandamano ya wahudumu wa magari ya uchukuzi waliokuwa wakilalamikia vizuizi vya barabarani vilivyowekwa na polisi ili kuwazuia watu kuingia jijini Nairobi.
Wakati mmefungua sasa, mmefungia magari.
Tunafungua dakika moja tu, tunafungua.
Yes. Yes.
Juhudi za maafisa wa polisi kuondoa vizuizi hivyo ambavyo vilikuwa vimewekwa na waandamanaji hao vikifeli, wahudumu wa magari wakishikilia kutoondoka hadi wapewe sikio na wakuu wa trafiki.
Hapa eh? Nairobi bro, gari zinakuja wanapewa 200, gari zinapita.
Tunauliza kwa nini hii road block inawekwa hapa, ingine kwa Mathare, ingine huko Kabuko, inafunga nini?
Ilichukua juhudi za waziri Matiang'i kukatiza safari yake kuwahutubia waandamanaji hao waliokuwa wamejawa na hamaki. Wahudumu hao wanadai utata wa vizuizi katika eneo hili umekuwepo tangu kuwekwa kwa masharti za kutoingia au kutoka jijini Nairobi. Malalamishi yao yakiwa kuongezwa kwa vizuizi katika barabara tofauti za kuingia na kutoka Limuru katika eneo la Rironi licha ya sehemu hiyo kuwa ndani ya eneo pana la Nairobi.
Huwezi enda Kijabe, huwezi enda Kenyatta, huwezi enda Kiambu, hakuna pahali pengine unaweza enda. Unaget? Number 3, sisi tumefungiwa kwenda Nairobi na pia kwenda na Naivasha tumefungiwa. Kwani tulikuwa declared hotspot.
Baada ya wahudumu hao kuwasilisha tetesi zao, hatimaye hali ya kawaida ilirejea kwenye barabara hii iliyo na shughuli tele. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.